Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Fred Vunjabei pamoja na Malaika aliyekuwa mke wa Ricardo Momo. Za ndani kabisa inasemekana wawili hawa, Malaika pamoja na Fred Vunjabei, ni wapenzi. Fredi ameamua kusepa na kijiji hiki. Habari za ndani kabisa zinadai ya kwamba Malaika na mfanyabiashara maarufu hapa Tanzania Fred Vunjabei ni wapenzi, jambo ambalo limepelekea mashabiki wengi sana kuja kuandika maoni yao, lakini wengine wakimshauri Fredi kwa nini asitulie na Jokate. Kwa nini asitulie na Jokate? Kwa sababu Jokate ni mwanamke wa maana sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya taarifa hizi kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, hasa hasa huku Instagram. Inasemekana wawili hawa wapo kwenye mahusiano, jambo ambalo limepelekea mashabiki na wao kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na taarifa hii baada ya kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake kuhusiana na hii issue, akaja akasema kwamba kumiliki bulldozer kama hili, yani XXL X3, lazima uwe na kianzio, la si hivyo utaishia kuwalaumu matajiri mjini. Huu ni ujumbe sasa kwenda kwa Ricardo Momo, unaambiwa kumiliki bulldozer kama hili yani XXL lazima uwe na kianzio, la si hivyo utawalaumu matajiri mjini. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila matako mengine hayana mvuto hata kama hili furushi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nampenda mpenda mitulinga mimi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Fredi kaamua kujitwisha ndo yeye mwenyewe. Fred Vunjabei ameamua kujitwisha ndo yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba zimefichwa hizo jamani, lakini ugonjwa wetu vijana, lakini ukiwa huna cash tulia tu. Huu ni ugonjwa wetu vijana, ukiwa hauna cash basi fanya kutulia tu. Lakini Ricardo Momo jamani akaweka emoji za kucheka za ndani kabisa, Ricardo Momo apigwa chini. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaja akasema kwamba tajiri aache kujizalilisha, arudi kwa mama mtoto wake walee mtoto kwa sababu yule ni mwanamke na nusu. Tajiri acha kujizalilisha, rudi kwa mama mtoto wako kwa sababu yule ni mwanamke na nusu. Mbona hamjamwambia jamani? Fredi anagawa mistari kwa idadi, pesa inaruhusu. Fred Vunjabei anagawa mistari kwa idadi, pesa inaruhusu. Lakini Fredi kila mtu anahusishwa naye. Fred Vunjabei kila mwanamke mrembo anahusishwa naye. Utaambiwa Malaika, utaambiwa Hamisa amerudiana naye, utaambiwa nani, utaambiwa nani, kila mrembo unaambiwa amehusishwa naye. Lakini huyu akaja akasema kwamba ameatimba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukija bila gadi tunagawa mstari kwa idadi. Ulisikia Vunjabei akisema kwa Momo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba za moto hizo jamani. Lakini huyu hapa ke what is a guys. Lakini ila Fredi una heka heka we baba. Huyu aliweka emoji za kucheka tu, lakini hilo lote ni plastic surgery. Lakini huyu akaja akasema kwamba bado kibindi, lakini nilifikiria anajua peke, nilifikiria nafahamu hili peke yangu, kumbe watu wengi wanalifahamu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mheshimiwa wewe sema kweli tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mavi plastiki tu. Lakini huyu hapa kaka yenu anajililia minyama. Lakini huyu akaja akasema kwamba labda awe wasili, lakini kwa tunaomfahamu Fred Vunjabei hawezi kuweka kitu kama hiki hadharani, labda awe ni wasili. Wanaomfahamu Fred Vunjabei labda aweke siri sana. Lakini kachoka kuvunja bei, kaanza kuvunja ndoa za watu. Unaambiwa Fred Vunjabei amechoka kuvunja bei, ameanza kuvunja ndoa za watu.